Nami nimekuja mbele zako Bwana, maana najua wewe Bwana unaweza fanya. Sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua neno lako tu vinakamilika. Haya basi, sijui ufanyavyo wewe Yesu, sijui utendavyo, kile nachojua neno lako tu Bwana vinakamilika. Sijui ufanyavyo Bwana, sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile nachojua, mwambie Bwana, Bwana ukiamrisha sijui ufanyavyo, unavyotenda, kile nachojua, Bwana unaweza, unaweza yote, unaweza yote, unaweza Bwana, unaweza yote, kile nachojua, Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, tunakuamini Bwana, unaweza Bwana, nachojua Bwana, mwambie Bwana, unaweza Bwana, unaweza tena Bwana, kutenda Bwana, unaweza na mama na. Yako mambo Bwana, najua wewe peke yako unaweza kufanya asubuhi ya leo Bwana, ninakuamini Bwana. Unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote. Kile nachojua ukiamrisha vinakamilika.
Father, we give you all the praise.
Baba, tunakupa sifa zote.
We are here for you.
Tuko mahali hapa kwa ajili yako.
Thank you because you are with us.
Asante kwa sababu upo pamoja nasi.
And whenever you are in our midst,
Na kila unapokuwa katikati yetu,
you show yourself as a mighty God.
unajidhihirisha kama Mungu mwenye nguvu.
You display your character.
Unaonesha tabia yako.
Thank you for each and every life.
Asante kwa maisha ya kila mtu.
Thank you for your sons and daughters.
Asante kwa wana wako wa kike na wa kiume.
Thank you for this congregation and assembly.
Asante kwa kusanyiko na mkutano huu.
And thank you for your word, Lord,
Na asante kwa neno lako Bwana,
because when you give us your word,
kwa sababu unapotupa neno lako
you are ready to manifest it
upo tayari kulithibitisha
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
And let everybody say a big amen.
Na kila mmoja aseme amina kubwa.
Hallelujah, hallelujah.
Hallelujah, hallelujah.
Can I hear a person in the house of God?
Nimsikie mtu ndani ya nyumba ya Bwana.
Can I hear a shout of joy in the house of God?
Nisikie shangwe na furaha ndani ya nyumba ya Mungu.
We are in his house again. We are in his house again.
Tupo ndani ya nyumba yake tena.
Na kila mtu hapa amekusanyika kwa ajili ya Mungu mkuu.
And everyone here has gathered for the mighty God, the Almighty God,
Mungu mwenye uweza wote. Mungu ambaye ni baba yetu.
the God who is our Father,
Mungu ambaye ni baba yako.
the God who is your Father,
Mungu ambaye ni Mungu wako.
the God who is your God.
Hebu tumshangilie tena.
Let us celebrate him again.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
And you can sit in the presence of God.
Na mnaweza mkaketi uweponi mwa Mungu.
Amen. And welcome you all in the house of God.
Amina. Ninawakaribisha nyote nyumbani mwa Bwana.
Mungu awabariki praise and worship.
God bless you.
Na wale ambao ni mara ya kwanza kuabudu na sisi,
And the ones who is their first time to worship with us, we welcome you.
karibuni sana. Tunashukuru kwa uwepo wako.
We thank you for your presence.
Utatusalimia baadaye.
You will greet us later.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tumemaliza maombi yetu tangu wiki iliyopita,
We were done with our prayers since last week,
na sasa tunapokea majibu ya maombi.
and now we're receiving the answers to our prayers.
Mwambie jirani yako tunapokea majibu ya maombi.
Tell your neighbor we're receiving the answers to our prayers.
Naamini kati ya majibu ya maombi
I believe among the answers to the prayers
ni mahubiri ambayo unakwenda kuyasikia.
are the preachings that you're going to hear today.
Wiki iliyopita tulikuwa na neno zuri sana of encouragement.
Last week we had a very good word ya kutiwa moyo.
Usilisahau.
Do not forget it.
Mwambie jirani yako another chance.
Tell your neighbor nafasi nyingine tena.
Mnakumbuka mtumishi wa Mungu alivyosema.
You remember what the servant of God said.
Na leo tunakwenda kuanza mfululizo wa masomo yetu
And today we're going to start the series of our teachings
kwa habari ya uwakili wa siri za Mungu.
concerning the stewardship of the mysteries of God.
Kwa habari ya uwakili wa siri za Mungu.
Concerning the stewardship of the mysteries of God.
Tutachukua mfululizo, lakini pia tunaweza tuka break
We will take a series, but we might also vunja katikati and then continue.
alafu tukaendelea tena. Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikukaribishe na tuangalie neno letu katika kile kitabu cha Korinto wa kwanza
So let me welcome you. And let us look at the word from the book of 1 Corinthians,
chapter 4 verses 1 and 2.
sura ya 4, mstari wa kwanza na wa pili.
Amen.
Amen.
Naomba utaniwekea translation zote please. Amen. Hallelujah.
Hallelujah.
Naomba tusome.
Wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza. Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu.
Amen.
Hapo tena inapohitajiwa katika mawakili, ndio mtu aonekane kuwa mwaminifu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Blessed be the name of the Lord.
Mstari wa 3.
Soma tu Proverbs 28
Mithali 28
20.
mstari wa 20.
Mithali 28 mstari wa 20, Biblia inasema, mtu mwaminifu Mstari wa 20, 28. Mtu mwaminifu atakuwa na baraka tele, lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi ataadhibiwa.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo tunaona neno uwakili
So we see the word stewardship
na tabia ya uwakili
and the character of a steward
ni tofauti na tabia ama tunaposema neno mtumishi.
is different from the word a servant.
Neno mtumishi ni ama yes, a servant ni tofauti na neno wakili.
A servant, mtumishi, is different from the word steward.
Pamoja na wote wanaifanya kazi ya Mungu, lakini kuna tofauti kati tunaposema wakili
Even though they all do the work of God, but there is a difference. When we say a steward,
na tunaposema huyu ni mtumishi wa Mungu.
and then we say that this is a man of God or a servant of God.
Tunaposema kwa habari ya a minister,
When we talk concerning mtumishi,
it is a helper
ni msaidizi
that assists the master.
ambaye anamsaidia Bwana.
It is a helper.
Ni msaidizi, ni msaidizi tu
He's just a helper who assists the master, who helps the master.
ambaye anamsaidia bwana wake, ambaye anamsaidia Bwana,
He delegates responsibilities.
anagawa majukumu,
And that servant
na huyo mtumishi
assists the master.
anamsaidia Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
But when you say about a steward,
Lakini ukisema kuhusiana na wakili,
it is more like that. It is more than that, more like that than that.
ni zaidi ya hiyo.
It's like a slave
Ni kama vile mtumwa
in the master's household
ndani ya nyumba ya bwana wake
who is entrusted to things in the house, and he is accountable.
ambaye ameaminiwa kwenye vitu ndani ya nyumba, na yeye anawajibika.
Amen.
Amina.
Unaona tofauti?
You see the difference?
Tunaposema servant ni mtu anayemsaidia bwana wake, anampa majukumu, fanya hivi, fanya hivi, anafanya.
When we say mtumwa, is a person that helps his master. He's given duties. Do this and this, and he does it.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini unaposema wakili, it is more like a slave.
But when you say a steward, ni kama vile ni zaidi ya mtumwa.
He has been given the household of the master, and he has been given things in the house.
Amepewa nyumba ya Bwana, na yeye amepewa vitu ndani ya nyumba.
He is responsible to take care of the things in the house.
Yeye anawajibika kutunza hivyo vitu ndani ya nyumba.
And when the master comes, he is accountable.
Na Bwana anaporudi, yeye anawajibika.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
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 So, a steward is more centered to Christ
Kwa hiyo wakili ni zaidi yuko kati kwa Kristo
and more committed than a servant.
na amejitoa zaidi kuliko mtumwa.
Sio mtumwa, servant.
Mtumishi.
Amen.
Amina.
So a steward, when you make a comparison, you find that a steward
Kwa hiyo wakili unapowalinganisha unakuta kwamba wakili
is more self-centered to the master,
ameunganika moja kwa moja na bwana wake,
is more self-centered to Christ,
ameunganika katikati pamoja na Kristo,
more committed than the servant.
amejitoa zaidi kuliko mtumishi.
Tumeelewana?
Are we together?
Sasa Paulo anasema sisi ni watumishi, lakini sisi tu watumishi, sisi ni mawakili
Then Paul says that we are servants, but we are servants. We are stewards
wa siri za Mungu.
of the mysteries of God.
Wewe si mtumishi tu wa Mungu, pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini inapofika kutembea na Mungu katika maisha yetu, inapofika kumwabudu Mungu katika maisha yetu, inapofika kuifanya kazi ya Mungu kama Mungu anavyotaka, tunabidi tuwe mawakili.
You're not just a mere servant of God. Even though you are a servant of God, but when it comes to working with God in our lives, when it comes to worshiping God in our lives, when it comes to doing the work of God, just as God wants us, we have to become stewards.
Lazima tuwe na mtazamo kwamba sisi ni mawakili.
We must have a perspective that we are stewards.
We are the slaves of our master.
Sisi ndo watumishi kwa Bwana wetu.
We are responsible
Sisi tunahusika au tunawajibika,
and we will be held accountable.
na tutawajibika.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo akasema kinachohitajika katika uwakili ni mtu kuonekana mwaminifu.
So he says what is needed in the stewardship is for a person to be faithful.
Mwambie jirani yako, wewe ni wakili wa siri mbalimbali za Mungu.
Tell your neighbor you're a steward of different mysteries of God.
Mwambie wewe sio mtumishi tu.
You're not just a mere servant.
You are a steward.
Wewe ni wakili.
Yaani unafanya kana kwamba ni yeye angekuwepo.
You are acting as if he would have been there.
Na unajua ya kwamba ninapofanya
And you know that when I act or when I do,
kuna vitu nimepewa.
there are things that I have been given,
Na hivi vitu ni lazima nivitumie,
and I must use these things.
na baadaye nitatoa hesabu ya kwamba nilifanya nini navyo.
And in the end, I will give an account of what I did with them.
Hata kama hakuna mtu anayeniona, hata kama hakuna mtu anayenisimamia.
Even though nobody sees me, even though nobody supervises me.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah, church.
Hallelujah.
We are responsible
Sisi tunawajibika
for overseeing God's property,
kusimamia mali za Mungu,
resources and gifts.
rasilimali na vipawa.
Wewe kama una kipawa,
If you have a gift,
kama una karama,
if you have a talent,
kama una chochote kile Mungu alichokupa,
or if you have anything that God has given you, it is not yours.
si cha kwako. Si cha kwako.
It is not yours.
Kwa hiyo hata kama wewe ni mwimbaji, una kipawa cha kuimba, jua kwamba that is not your talent.
So even if you're a singer, you have a talent of singing, know that hiyo sio kipawa chako.
It comes from God.
Inatoka kwa Mungu.
You are a steward and you will be held accountable how faithfully you use that talent.
Wewe ni wakili na utaulizwa hesabu ni kwa namna gani ulitumia hicho kipawa kwa uaminifu.
Amen.
Amina.
And that's why when we minister, we don't minister
Na hiyo ndio sababu tunapohudumu hatuhudumu tu
as normal.
kama kawaida.
Wala hatutegei.
And we do not,
Tunafanya kwa nguvu zetu zote.
we do it with all our power.
Nilikuwa naangalia hapa leo,
I was looking here today,
hallelujah, prophetic walipokuwa naimba, nikasema mbona leo wako wachache?
the way prophetic were singing. And I said, how come today there are few?
Kaona kuna watu wametegea. Wametoa excuses wengi.
Many of them have given excuses.
Hawajui kwamba hivyo vipawa
They do not know that those talents,
wamepewa na Mungu na watakuwa responsible.
they have been given by God. Na watawajibika.
Ulikitumiaje?
How did you use it?
Hallelujah.
Hallelujah.
Na ndio maana tunafanya kwa bidii,
And that is why we do with diligence.
hata kama hayupo mwalimu wa kwaya kutukumbusha, hata kama hakuna mwalimu wa praise kutukumbusha ya kwamba tuwahi mazoezi, tufanye mazoezi vizuri.
Even though the choir teacher is not there to remind us. Even though the praise teacher is not there to remind us to come early to practice, to do practice well.
No, we are not ministers.
Hapana. Sisi tu watumishi tu.
We are stewards of the talents and the gifts God has given us will be held responsible.
Sisi ni mawakili wa vile vipawa na karama ambazo Mungu ametupa. Tutaulizwa hesabu au tutawajibika.
You will be accountable.
Utaulizwa hesabu.
You will be accountable.
Utawajibika.
Kama ni shemasi, kama ni mhudumu, kama ni mchungaji, kama ni mama,
If you're a deacon, if you're an usher, if you're a pastor, if you're a mama,
we are all stewards.
sisi wote ni mawakili.
Hallelujah.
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 Mwaka huu badilisha mtazamo.
This year, change your perspective.
Mwaka huu tubadilishe mtazamo.
Let us change our perspective this year.
Mtu mmoja akasema
One person said,
there are 5 T's of stewardship. Ama 5 qualities.
Vipo vigezo ama sifa tano za wakili.
Number 1, a good steward
Namba moja, wakili mzuri
is responsible for, is know that time is responsible for time.
anawajibika kuhusiana na muda,
Talents, T, talents.
vipawa.
Number 3, another T, treasure or money.
Oh, okay. T tatu za wakili ni muda, kipawa, treasure, hazina, yeah.
Yeah, treasure, hazina ambayo ni bracket money.
Hazina ama fedha.
Number 4, temple or your body.
Namba 4, Hekalu au mwili wako.
Number 5, testimony or your reputation.
Namba 5, ushuhuda au sifa yako.
Amen.
Amina.
So ukisema Mungu anatutazamia kama kanisa, kama kweli tunasema sisi ni mawakili wa siri zake.
Kwa hiyo when you say that God looks at us as a church, if indeed we say that we are stewards of his mysteries, number 1, we must observe time.
Namba 1, tujue muda. Amen.
Amina.
Namba 1, muda. Mwambie jirani yako muda.
Number 1 is time.
Paulo akawaambia Waefeso, angalia mnavyoishi,
Paul told the Ephesians, observe how you live.
msiwe wajinga, ishini kama watu wenye hekima, wenye ufahamu, mkiukomboa wakati, kwa maana wakati huu ni wa uovu.
Do not be fools. Live as people that have wisdom and have understanding. As you redeem time, which means that this time is a wicked time.
Muulize jirani yako, how do you use your time?
Ask your neighbor, unautumiaje wakati wako?
A good steward
Wakili mzuri
knows properly
anajua hasa
time does not belong to me.
ya kwamba muda sio wa kwake, ni mali ya Kristo.
It belongs to Christ. I am just a stewardship.
Mimi ni wakili tu.
Hallelujah.
Hallelujah.
How do you use your time?
Unautumiaje muda wako?
How do we use our time?
Tunatumiaje muda wetu?
You will be accountable.
Utawajibika, utaulizwa.
Will be responsible.
Utawajibika.
Talents.
Vipawa.
How do you use the talents God has given you?
Unatumiaje vipawa ambavyo Mungu amekupa?
Do you know the talents?
Je, unajua vipawa?
Have you discovered the talents?
Je, umevitambua?
And how do you use them?
Na unavitumiaje?
Effectively, with all diligence, with all excellence.
Kwa bidii yote, kwa ubora wote.
Hatuimbi tu kama kuimba.
We don't just sing for the sake of singing. No.
Tunaimba kwa ubora.
We sing with excellency.
Kwa maana tuna kipawa. Na ndio maana tunataka kwaya zote, praise wote, kila mtu anapoingia hapo, pamoja anasema nina wito, nina kipawa, lakini lazima aimbe with excellence.
Because we have a talent. Aimbe kwa ubora.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Talents.
Vipawa.
We have different talents here.
Tunavyo vipawa tofauti hapa.
How have you discovered your talent?
Je, umeshatambua kipawa chako?
And how do you use it?
Unakitumiaje?
This year,
Mwaka huu
as we are preaching these sermons,
tunavyohubiri haya mafundisho,
try to discover your talents.
jaribu kugundua kipawa chako.
Kwa sababu Mungu akasema wengine akawapa talanta moja, mwingine akawapa mbili, mwingine akawapa tatu, kwa kadri ya uwezo wake.
Because God said that to some he gave 5 talents, and to some he gave 2, and to some he gave 3.
Lakini mwishowe they were responsible.
But in the end wote waliwajibika.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Nisikia mtu huko.
Amen.
So this year,
Kwa hiyo mwaka huu
discover your talent.
tambua kipawa chako.
Amen.
Amina.
And use it.
Na ukitumie.
Anza kukitumia.
Start using it.
Treasure.
Hazina.
Money.
Pesa.
How do you use your money?
Unatumiaje fedha zako?
Do you know that everything we have?
Je, unajua kila kitu ulicho nacho?
Do you know that everything we have,
Je, unajua kila kitu tulicho nacho?
every property you have,
Kila mali ulionayo inatoka kwa Bwana.
comes from God? Your money comes from God.
Fedha zako zinatoka kwa Bwana.
Whatever you have, the resources you have, the properties you have,
Chochote ulicho nacho, rasilimali ulizonazo, mali ulizonazo,
ni Mungu.
it is only God.
How do you use it?
Unavitumiaje?
Unatumiaje mali zako?
How do you use it?
Unatumiaje fedha zako?
How do you use your money?
Temple, body.
Hekalu, mwili.
Asema this is the temple of God.
Anasema hili ni hekalu la Mungu.
The Holy Spirit lives within us.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
Your body does not belong to you.
Mwili wako sio mali yako.
Usiseme ni roho tu. No.
Don't say that it's only your spirit.
Even the body is the temple of God.
No.
How do you use your body?
Hata mwili ni hekalu la Mungu. Unatumiaje mwili wako?
How do you eat?
Unakulaje?
Nilikuwa nasoma mahali ambapo mtumishi wa Mungu Yonggi Cho aliandika, akasema pamoja na kwamba kuna divine healing,
I was reading at a place where the servant of God, Yonggi Cho, he said, japokuwa kuna uponyaji wa kimungu,
Mungu alimfunulia akamwambia vyakula ambavyo watoto wa Mungu wanapaswa kula.
God revealed to him and told him the types of food that the children of God are supposed to eat.
Akamwambia mmoja wapo ni vyakula vya samaki
And he says that one among them are fish, fish from the sea.
wa baharini. Lakini unaweza ukasema huna hela ya kununua samaki.
But you might say you don't have money to buy fish.
Akasema kula nafaka.
And then he said, eat grains.
Na akasema kula grain, nafaka ambayo haijakobolewa.
Kula nafaka.
Mungu alimpa ufunuo.
God gave him a revelation that eat vegetables.
Akamwambia kula mboga za majani. Akasema chips hizi si nzuri
These chips are not good.
for your body.
Kwa ajili ya mwili wako.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini pia unatumiaje muda mwili wako?
But also, how do you use your body?
For making sin?
Kwa ajili ya kutenda dhambi?
This is the temple of the Holy Spirit.
Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Siku yote ukitenda dhambi ujue umemhuzunisha Roho Mtakatifu anaishi ndani yako.
Whenever you commit a sin, know that you have saddened the Holy Spirit.
Huwezi kutumia mwili wako kama unavyopenda.
You cannot use your body just as you like.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Church, can I hear you say a big amen?
Amina, mama.
Na kule mwisho, can I hear a big amen?
Amen.
Mabinti, vijana, hata kama mtu hakuoni, how do you use your body?
Ladies, young men, even if someone does not see you, unautumiaje mwili wako?
You will be accountable.
Utawajibika.
Hata kama sisi hatujui, lakini huwezi kumficha Mungu.
Even if we don't know, you cannot hide from God.
You will be accountable whether you like it or not.
Utatoa hesabu upende usipende.
Amen.
Amina.
Namba ya mwisho, reputation.
And the last number, sifa.
Unaonekanaje? Maisha yako yana ushuhuda. How is your reputation?
Sifa yako ipoje?
Tunakujuaje?
How do we know you?
Kweli ni mtu uko chumvi?
Is it indeed, are you salty?
Are you the light of the world?
Je, wewe ni mwanga wa ulimwengu?
Your reputation.
Sifa yako.
Amen.
Amina.
Mwambie jirani yako, wakili wa siri za Mungu.
Tell your neighbor. A steward of the mysteries of God.
Wakili wa siri za Mungu.
A steward of the mysteries of God.
Na akasema inapohitajika ni uaminifu.
And then he said when it is needed is faithfulness.
Sasa nataka tuje tuangalie,
Now I want us to look at,
tutadili zaidi how are we concerning financial stewardship.
tutashughulika more ni namna gani sisi kuhusiana na uwakili wa fedha.
Ndio hicho nitachozungumza.
That is what I will talk about.
Nilikuwa natoa tu introduction,
I was giving utangulizi,
lakini hasa hasa
but mostly
ujumbe wetu
our message
utalenga kwa habari ya financial stewardship.
will target concerning uwakili wa fedha.
Amen.
Amina.
Nataka tuangalie what is the will, what is the attitude of God towards his children concerning success or concerning prosperity.
Nataka tuangalie mapenzi na mtazamo wa Mungu ni nini kuhusiana na watoto wake inapokuja kwenye mambo ya fedha.
What is the attitude of God
Mtazamo wa Mungu ni upi kuelekea kwa watoto wake?
towards his children? What is the plan?
Mpango wa Mungu ni upi?
What is the will of God towards his children, towards his church, concerning prosperity, concerning success?
Mapenzi yake ni yapi ya Mungu kuelekea kwa watoto wake, kwa kanisa lake, kuhusiana na kufanikiwa, kuhusiana na mafanikio?
Nikaangalia from the beginning,
And then I saw kutoka mwanzo Mungu
God alizungumza na Ibrahim
spoke to Abraham
katika kile kitabu cha Mwanzo 15:14,
in that book of First Genesis 1:15, 14.
anasema, "But I will punish the nation that enslaves them, and in the end they will come away with great wealth."
Lakini baadaye watatoka na mali nyingi.
Amen.
Amina.
Soma vizuri.
Okay. Anasema hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi.
Ni kweli wana wa Israeli,
It is true. The children of Israel,
Ibrahimu akajulishwa na Mungu alipokuwa anafanya agano naye, akamwambia uzao wako utakwenda utumwani Misri kwa miaka 400,
Abraham was informed by God as he was making a covenant with him. And then he told him, your descendants will enter into slavery in Egypt for 400 years.
na akasema watakuwa watumwa, lakini ule utumwa haijalishi, kwa maana nina agano nao.
And then he said that there will be slaves. And that slavery does not matter because I have a covenant with them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata watu wakiwatreat kama watumwa,
Even though people will treat them as slaves.
haleluya, they are not slaves.
Hallelujah. Wao sio watumwa.
But after those 400 years, I will make them come from that nation.
Lakini baada ya miaka hiyo 400 nitawafanya watoke kutoka kwenye hilo taifa.
And they will not come empty-handed.
Na hawatatoka na mikono mitupu.
They will come with a great wealth.
Watatoka na mali nyingi.
Mbona sisikii sauti? With great wealth.
Na mali nyingi.
Mwambie jirani yako haijalishi.
Tell your neighbor it does not matter.
Lakini kama kuna agano, lakini kama una agano na Mungu, kama kanisa lake lina agano na Mungu, haijalishi hali ya sasa, lakini lile agano tukilijua, tukaliishi, tukaliamini, hali zetu zitabadilika.
But if you have a covenant, if you have a covenant with God, if his church has a covenant with him, it does not matter our current condition. But that covenant, if we know it, and we live by it, and we believe it, our situations will change. Amen.
Haleluya! Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mtazamo wa Mungu, na sisi tu uzao wa Ibrahim kwa imani.
Hallelujah. So that was the perspective of God. And we are a generation of Abraham, of faith, by faith.
Wote waliomwamini Kristo ni uzao wa Ibrahim.
Everyone who believed in Christ is a generation of Abraham.
Mwambie agano linakuhusu hilo.
Tell your neighbor the covenant is about you.
Mwambie jirani yako agano hilo ni la kwako.
This covenant is for you.
Changamka, usiangalie hali ya sasa.
Do not look at the current situation and say, oh, it's just a servant.
Nasema jamani, mtumwa hapa nilipo ni mama pabaya.
Right now, where I am, it's bad.
Mwambie una agano, wewe ni mwana wa agano.
You tell your neighbor you have a covenant, you're a child of a covenant.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie tena andiko jingine.
Let us look again at another scripture.
Kwa nini napitia haya?
Why am I going through this?
Ili ufahamu wetu, ili ufahamu wako ufunguke, ili mitazamo yetu ibadilike.
So that our understanding, so that your understanding would be open, so that our perspectives will change.
Hebu tuangalie katika zile Psalms 35
Let us look at Zaburi 35,
verses 26.
mstari wa 26.
Nipe New King James
Tafsiri ya New King James.
27. 35 27, not 26.
35 mstari wa 20.
Anasema, let them shout for joy and be glad that favor my righteous cause ye.
Washangilie na kufurahi. Na kufurahi wapendezwao na haki yangu.
Let them say continually,
Naam, waseme daima,
let the Lord be magnified.
atukuzwe Bwana.
Let the Lord be magnified, which has the pleasure in the prosperity of his servants.
Atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake.
God is magnified.
Mungu anatukuzwa.
God delights.
Mungu anapenda.
God has the pleasure in the prosperity of his children.
Mungu anafurahia mafanikio ya watoto wake. Amen.
Kama ana pleasure kwa ajili ya mafanikio ya watoto wake, kinyume cha Anafurahi, anahuzunika kama watu wake hawajafanikiwa.
Kama anafurahi for the prosperity of his children, The opposite of delighting is he is saddened if his children do not prosper.
Na tatizo si la kwake, tatizo linakuwa la kwetu.
And the problem is not his. The problem becomes ours.
Mungu anatukuzwa,
God is glorified.
Mungu anainuliwa
God is exalted
na watu wengine wasiomjua yeye.
by other people who do not know him.
Wanapoona watu wa Mungu, kanisa la Bwana linafanikiwa, wanamuinua Mungu wako, wanamtukuza Mungu wako, wanasema Mungu wako ni mkuu.
When they see that the people of God, that the church of God is prospering, they start exalting your God. They magnify your God. They say that your God is great.
Hallelujah.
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 So make sure that this word come to pass into your life.
Kwa hiyo hakikisha kwamba hili neno linakutimia kwenye maisha yako.
Hakikisha.
Make sure.
Hakikisha.
Make sure.
Usiwe jirani yako, mwambie hakikisha neno hili linatimia kwenye maisha yako.
Tell your neighbor that make sure that this word is fulfilled in your life.
Amen.
Amina.
Na injili itakuwa nyepesi.
And the gospel will be easy.
Hallelujah.
Amen.
Na sauti yako itasikika.
And your voice will be heard.
Si kama yule maskini wanasema aliuokoa mji
Not like that poor person who saved a city,
lakini hakukumbukwa.
but he was not remembered.
Kwa nini hakukumbukwa?
Why wasn't he remembered?
Alikuwa ni maskini.
Because he was poor.
Ni kweli tunaenda mbinguni na Mungu hana shida, kwa maana Lazaro tayari yuko huko.
It is true that we're going to heaven, and God has no problem because Lazarus is already there.
Lakini jamani, tutaishi kwa shida.
But we will live in difficulty.
Hebu fikiria usaidie watu, uokoe mji,
Imagine helping people. You save a city,
lakini hakuna hata mtu anayekukumbuka
but nobody remembers you
kwa sababu tu ya hali ya umaskini,
just because of your situation of poverty,
kwa sababu tu hali ya uchumi wako.
just because of your economic situation.
Inauma,
It hurts, it pains.
haipendezi.
It is not pleasing.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unaweza ukawa na ni nabii,
You might even be a prophet,
lakini hata ujumbe wako ukawa ni mzuri,
and even your message may be good.
lakini ukampelekea mtu akakuangalia akasema kama Mungu anasema naye, mbona yuko hivyo ananuka na kikwapa?
And then you take it to someone, and they look at you, and they say, if God is speaking to you, how come he smells so bad?
Amen. Kwa sababu tu ya ile hali.
Amina. Just because of that situation.
Jamani, si kweli?
Isn't it true?
That's why God
Ndio maana Mungu
has the pleasure in the prosperity of his people.
anapendezwa na mafanikio ya watu wake.
Amina.
Amen.
Lazima tujikwamue.
We must save ourselves.
Lazima tujikwamue.
We must save ourselves.
Lazima ujikwamue
You must save yourself
ili tu Mungu wetu awe magnified.
so that our God atukuzwe.
Ili Mungu wetu ainuliwe.
So that our God can be exalted.
Amen.
Amina.
Nilikuwa nasikia mtu mmoja anasema
I was hearing one person say
kule Nigeria
in Nigeria
Wakristo wamefanikiwa sana.
that Christians have succeeded and they have prospered while at church.
Na wamefanikiwa wakiwa kanisani. Kwa anasoma kitabu cha Yonggi Cho.
And I was reading a book by Yonggi Cho.
Akasema niliona watu wamekuja kanisani wako poor, wakutupwa, lakini Mungu amewainua
He said, I saw people coming to church and they were maskini, but God has lifted them up
mpaka wamekuwa na makampuni makubwa.
until they have opened large companies.
Na hao ni wengine ni mashemasi,
And some of them are deacons.
wengine ni wahudumu.
And some of them are ushers.
Sasa unafikiri angekuwepo shemasi?
Now you think if there was a deacon,
Naomba munielewe, usije mkafikiria vibaya.
please understand me.
Mashemasi. Angekuwepo shemasi ana kampuni moja hapo,
If there was a deacon who has one company here, hallelujah.
haleluya, alafu amwambie binti asogee mbele, atakataa?
And then she tells a lady, please move forward. Do you think she will say no?
Hakatai.
She will not refuse.
Na kweli uongo?
Is it true?
Tunataka mashemasi, tunataka wahudumu, tunataka kila mmoja
We want the deacons and the ushers and everyone to be lifted up.
ainuliwe Hawa mashemasi wetu hawa tunataka wanunue magari, wawe na makampuni.
Our very deacons. We want them to buy cars, to have companies.
Akija pale anakuambia sogea mbele, unaogopa, unasogea mbele.
When she comes there, she tells you move forward. You are intimidated. And you move forward. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mashemasi, hiyo ni changamoto kwenu.
That is a challenge to the deacons.
Na Mungu anawainua huko, anawapeleka huko, kwa maana nimewaona wengine.
And God is lifting you. Because I've seen some of you.
Hebu njoo hapa nani Alex.
Amen.
Tena juzi tulikuwa tunakusema. Tukasema kwa nini ununui gari? Kwa naenda Morogoro.
We were going to Morogoro.
Tulikuwa tunamsindikiza Anet, tuko kwenye gari.
As we were escorting Annette in the car, we said him.
Tukasema nani huyu? Mbona nani? Mbona Alex anunui gari? Nikasema naona ana mipango hiyo.
Amen.
Nikimwona Alex na waza sana.
When I look at him, I think a lot.
Ni ushuhuda mkubwa.
It's a great testimony.
Amen.
Amen.
Huu ni ushuhuda unaotembea.
This is a walking testimony.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Alikuja akiwa kijana mdogo.
He came as a young man.
Haleluya.
Amen.
Kabisa kabisa, si ndio hivyo? Uniambie kama naongeza.
Tell me if I am adding something.
Hebu mpe mami, chukua mic hapo. Kuna mic nyingine. Mpe mic nyingine ili asije akasema mchungaji umeongeza hapo. Ulikujaje? Alafu mimi nitaendelea hapo kidogo tu hapo mwanzo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, unafahamu tukitoa ushuhuda inakugusa. Maana huwa hawataki kutoa ushuhuda, tunawaambia watu wenye ushuhuda, muoneni Pastor Rogasira, muoneni Pastor Josh, nani Juliana, hamtaki. Sasa inabidi tuwachomoe wale ambao tunawafahamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kweli nilikuja hapa kijana mdogo. Kwa kifupi nilikuwa kijana mdogo mdogo, hata kiuchumi nilikuwa naishi ghetto. Amen.
Ghetto kwa vipi? Wengine hawajui ghetto.
Amen. Tulikuwa tunakaa vijana kama 6.
Aha.
Sehemu moja.
Ulianza na
He started with
unajua kwamba nataka hilo neno kwamba God has the pleasure in the prosperity of his servants.
I want that word that God says, Mungu anafurahia mafanikio ya mtumishi.
Akaanza kibarua
He started with a small business.
cha kumpa matofali. Ulikuwa ni kibarua eh?
Saidia fundi.
Saidia fundi. Saidia fundi. Lakini akajua, hakuishia hapo.
But then he knew he did not stop there.
Siku hizi nasikia mambo yakoje bwana?
How are things nowadays?
Nashukuru Mungu.
I thank God
Naendelea vizuri.
Na mpango wa gari lini?
that I'm doing well.
Maana tulikuwa tunakuteta.
Tanunua mama.
Haya, kupitia sehemu nayo utanunua.
Amen.
Maana anatoka mbali uje na watoto na gari.
Amen. Asante.
Na nyumba ameshajenga. Amen.
Amen.
Siku hizi anajenga gorofa. Si unajenga gorofa?
Ndio.
Amen.
Okay.
Good for him.
Hakuishia hapo. Ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo natiwa moyo.
So I am encouraged.
There are living examples.
Ni mifano hai.
Na bado he is on the way.
And yet yuko njiani.
God will continue exalting him and elevating him.
Mungu ataendelea kumuinua na kumuinua.
Mwambie jirani yako tulia.
Tell your neighbor, relax.
Mungu anataka mafanikio yako. Mungu anafurahi unapofanikiwa.
God wants your success. He rejoices when you succeed.
Badilisha mtazamo wako.
Change your perspective.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Na andiko jingine
And another scripture.
naomba usome katika kile kitabu cha Wakorinto.
Please read from the book of Corinthians.
2 Corinthians 8:9.
Wakorinto wa pili 8:9.
Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Ndio. Amen. Unasikia, that is the attitude of God.
Hiyo ndio neema.
Hiyo ndio kazi ya msalaba.
That is the work of the cross.
Yesu hakutusamehe tu dhambi.
Jesus did not just forgive us sins.
Alichukua na kubadilisha maisha yetu.
He also changed our lives.
Atuondoe kwenye utumwa wa dhambi.
To draw us from the slavery of sin.
Atuondoe kwenye utumwa wa magonjwa.
To take us from the slavery of diseases.
Atuondoe kwenye utumwa wa umaskini.
From slavery of poverty.
Kwa maana kazi ya shetani ni kuwafanya watu kuwa wagonjwa, kuwaua, kuwa maskini.
Because the job of the devil is to make people to become sick, to kill them, to be poor.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na andiko jingine.
And another verse.
Nataka ufunguke akili.
I want your mind to be open.
Third Epistles of John,
Waraka wa tatu wa Yohana,
chapter 1,
sura ya kwanza,
verses 1 and 2.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Naomba unipe, yes, unipe KJV, mstari wa kwanza na wa pili. The elder unto the well-beloved Gaius, whom I love in the truth. Mstari wa pili. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako.
Kwa hiyo Mungu anataka pia tuwe na afya.
So God also wants us to have a good health.
To prosper.
Tufanikiwe. Kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Kwa hiyo your soul.
Kwa hiyo your soul,
Kwa hiyo nafsi yako, akili yako, ufahamu wangu, mtazamo wangu, ukifanikiwa, lazima nitafanikiwa nje.
your soul, your mind, your understanding, my perception, if it prospers, I will also prosper outside.
Mtumishi wa Mungu akatuambia, Mungu hambadilishi mtu kutoka nje.
The servant of God told us that God does not change someone from the outside.
Anaanza kumbadilisha mtu kutoka ndani.
He starts changing them from the inside.
Na ndicho ambacho John anazungumza.
And that is what John is saying.
Anasema ufanikiwe.
He says, may you prosper.
Gayo.
Gaius.
Nafikiri alikuwa mgonjwa.
I think he was sick.
Upate afya na ufanikiwe katika mambo yote kama nafsi yako inavyofanikiwa.
May you get good health and prosper in all things, just as your soul prospers.
Nafsi yako ikifanikiwa,
When your soul prospers,
mtazamo ulionao ukiwa sahihi kwa mafanikio,
when you have a right perception to prosperity,
ufahamu wako ukiwa sahihi kwa habari ya mafanikio,
when your understanding is correct in concerning prosperity, Amen.
Haleluya. Kumbukumbu zako, maamuzi yako yakiwa sahihi kwa habari ya mafanikio, lazima utafanikiwa nje.
Your memories, your records and your decisions, when they are correct concerning prosperity, you will definitely prosper outside.
Na hapo ndio pana kazi.
And that is where there is a problem.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako mafanikio ya Mkristo yanaanzia ndani.
Tell your neighbor the prosperity of a Christian starts from the inside.
Nafsi yake ikifanikiwa, yani kumbukumbu zake zikifanikiwa, mtazamo wake na ufahamu wake ukifanikiwa, maamuzi yake yakiwa ni maamuzi yenye mafanikio, hisia zake zikiwa zenye mafanikio, lazima atafanikiwa nje.
When his soul prospers, when his inner person prospers, his perception and understanding prospers, when his decisions are for prosperity, when his feelings are for prosperity, and he will surely prosper.
Amen.
Amina.
Nikimalizia,
As I wind up,
nilikuwa naangalia
I was looking at
namna ambavyo Mungu aliwatoa wana wa Israeli utumwani.
how God drew the children of Israel from slavery.
Nikaona Mungu alizungumza nini?
And I saw, what did God say?
Alilithibitisha lile neno
He confirmed his word
alilomwambia Ibrahim
that he had given Abraham
alipokuwa anazungumza na Musa
as he was talking to Moses
katika kile kitabu
in the book of
cha Kutoka sura ile ya 3 mstari ule wa 19 mpaka 22.
Exodus chapter 3 verse 19 up to 22.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 19.
Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu.
Anamwambia najua huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu,
He says, I am sure that the king of Egypt will not let you go.
La, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda.
Ndiyo.
Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamtakwenda kitupu.
Ndiyo.
Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akae naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi.
Ndiyo.
Nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Amen.
Amen.
Anasema najua atakataa,
He says, I know that he will refuse.
msiondoke.
That did not God. Do not leave.
Hataki, kwa maana anataka muendelee kuwafanya watumwa, muendelee kumtumikia, lakini kwa mkono wa nguvu, kwa maana ni agano langu, kwa maana hawezi kushindana na mimi.
He does not want that. Because he wants to continue using you as servants, as to continue serving him. But by a mighty hand, because it is my covenant, because he cannot fight against me,
Nitawatoa kwa mkono wenye nguvu, nitafanya ishara, miujiza na maajabu, alafu hamtatoka kitupu.
I will draw you with a mighty hand. I will do signs, wonders. And you won't come empty-handed.
Nitawapa kufadhiliwa, mtaondoka na fedha, mtaondoka na dhahabu, muwavike watoto wenu.
I will give you a lot. You will leave with money. You will leave with gold. You will wear it on your children.
Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana jamani, lakini yuko aliyeshikilia. Mungu wa dunia hii ameshikilia.
The God of this earth is holding on to it.
Lazima tusimame kwa nguvu zote, kiroho, kiufahamu, tumkabili, tuchukue mali zetu.
We must stand with all our power. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Amen.
God wants us to worship him.
Mungu anatutaka tumwabudu.
You cannot say you are serving God.
Huwezi kusema unamtumikia Mungu.
You cannot say you are worshiping God
Huwezi sema unamtumikia Mungu bila fedha zako, bila mali zako.
without your money, without your property. No.
Hapana.
True worship
Kuabudu kwa kweli
involves offering.
kunajumuisha kutoa.
True worship involves offering.
Kuabudu kwa kweli kunajumuisha kutoa.
Sasa kama huna cha kutoa.
Now if you don't have something to give,
Hallelujah.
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 Lazima mwambie jirani yako, lazima mwaka huu kieleweke.
Tell your neighbor, it must be understood this year.
Hata kama wanasema hakuna pesa, haiwezekani, sisi tutafanikiwa.
Even if they say there is no money, we will definitely succeed.
Nasema kutakuwepo na upenyo kwa wana wa Mungu.
I say there will be a breakthrough to the children of God.
Kutakuwepo na upenyo kwa wana wa Mungu.
There will be a breakthrough to the children of God.
Kutakuwa na tofauti, kwa maana Mungu anapendezwa na mafanikio ya watu wake.
There will be a difference. Because God is pleased with the success or prosperity of his children.
Tu watu wa agano.
We are people of a covenant. Amina.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu mmoja nikasikia mtumishi mmoja anasema hivi,
I heard one servant say, one man of God say,
behind every money,
nyuma ya kila pesa, iwe ni dola, au iwe pound, au euro, au shilingi,
whether a dollar, whether pound, whether euro, whether shillings, na aina zote za pesa, there is a God.
and every kind of money, yupo Mungu.
Not God ya herufi kubwa,
Yupo, sio Mungu ya big G, ni Mungu ya mdogo.
a God which is called the Mammon.
Yupo Mungu mdogo anayeitwa Mammon.
Na ndio maana Yesu akasema hamwezi kumtumikia Mungu na Mammon. Ukiangalia kwenye tafsiri nyingine za Kiingereza amesema you cannot serve God with Mammon. Pale kwenye pesa akasema Mammon. Ukiangalia Amplified amesema hivyo.
Okay.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Akasema nyuma
And then he said behind
ya kila pesa
every currency
there is a power
ipo nguvu ya Mungu anayoitwa Mammon.
of God called the Mammon. And the only way
Na namna pekee huyu Mammon, huyu Mungu mdogo
this Mammon, this God Cannot follow your life, cannot follow your business,
Asifuatilie maisha yako, asifuatilie biashara yako,
is by giving.
Ni kwa kutoa.
Sio kwa kuomba.
Not by praying.
Hatutaweza kuomba.
We won't be able to pray. No.
Lazima utoe.
You must give.
Ndio hapo unamnyima nguvu.
And that is where you deny him the power.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kwa kumalizia.
To wind up.
Alafu tutaomba.
And then we will pray.
Tamwambia Mungu leo tukumbuke.
We will tell God today, remember us.
Sisi ni watoto wa agano.
We are children of a covenant.
Tukiangalia ile Exodus,
When we look at kitabu cha Kutoka,
hiyo hiyo 8:23, 29
Kutoka 8:29
na 9:13.
And 9:13.
Naomba tusome hapo alafu tutamalizia hilo andiko.
Kutoka sura ya 8 mstari wa 29. Musa akasema, tazama mimi natoka kwako, nami nitamwomba Bwana ili hao mainzi wamtoke Farao na watumishi wake na watu wake kesho. Lakini Farao asitende kwa udanganyifu tena kwa kutowaacha watu waende kumchinjia Bwana dhabihu.
Amen. Hebu anza ule 23.
Mstari wa 23. Nami nitatia mpaka kati ya watu wangu na watu wako.
Okay. Hai, utasoma kwa wakati wako. Naomba soma ile labda yenye maana zaidi hapo 9:13.
9:13 Kutoka. Bwana akamwambia Musa, ondoka asubuhi na mapema ukasimame mbele ya Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania asema, wape watu wangu ruhusa waende ili wanitumikie.
Unaona?
You see?
Na Farao akasemaje? Alikataa.
And what did Pharaoh say?
Soma ili nielezee, soma 10, 10:7 mpaka 11.
Please read 10, 7 up to 11.
Kutoka 10 mstari wa 7. Ndipo watumishi wa Farao wakamwambia, mtu huyu atakuwa tanzu kwetu sisi hata lini? Wape watu hawa ruhusa waende zao wamtumikie Bwana Mungu wao. Hujatambua bado ya kuwa Misri imekwisha haribika? Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni kamtumikie Bwana Mungu wenu. Lakini kina nani watakao kwenda?
Anasema kina nani watakao kwenda?
He's asking who, but who will go?
Endelea.
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Unaona, anasema hatutakwenda wenyewe. Maanake Farao alisema nendeni peke yenu.
Pharaoh said, go alone.
Lakini Musa akasema a, maagizo ya Bwana yalikuwa sio hivyo.
But Moses said, no. The instructions of God weren't that.
Tunakwenda kumwabudu Mungu.
We are going to worship God.
Tunakwenda kumtumikia Mungu na watoto wetu na wake zetu na familia zetu na mifugo yetu ili tumtolee Bwana.
We are going to serve God with our children, with our wives, with our families, and with all our flocks, so that we can give offerings to God.
Farao akasemaje?
And what does Pharaoh say?
Lakini akawaambia, Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu. Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo.
Unaona, waende tu wao.
And he's saying, let them just go.
The devil
Shetani,
anataka tuabudu tu sisi
he wants us to worship only us
na mali zetu tusiabudu nazo, na baraka zetu tusiabudu nazo.
and not to worship with our properties, not to give our offerings.
Aendelee kushikilia uchumi wetu.
He wants to keep holding on to your economy.
Hapana, hapana.
No. Hapana.
Haleluya!
Amen.
Mmenielewa jamani? Tunazungumza kwa habari ya financial stewardship,
We're talking concerning uwakili wa fedha.
lakini nafanya introduction.
But I'm doing utangulizi.
Farao alisema mpaka baadaye akasema nendeni, mpaka mapigo yalivyokuwa mengi, ndio akasema nendeni na mifugo yenu na kila kitu.
Pharaoh said until the end, he said, go. Until all the strikes were plenty. He said, now you can go with your flocks and everything.
You know, as far as the church we worship him.
Unajua kuhusiana na kanisa, kanisa tukimwabudu yeye.
Wewe ukaabudu tu Mungu,
And you just worship God.
ukamtumikia tu Mungu,
You just serve God.
Pasipo hela yako, pasipo baraka zako Mungu alizokubariki nazo,
Without your money, without the blessings that God has blessed you, the devil has no problem with you.
shetani hana shida. Kwa sababu kwanza ufalme wake utaenea.
His kingdom will not expand.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mmesikia jamani? Kwa hiyo atafurahi tu.
He will just be happy.
Waache wamwabudu Mungu tu.
Let them worship God.
Wao wenyewe.
They themselves.
Na wala si hata watoto wako wasipoabudu na wewe.
Even if your children don't worship with you, even if your wife does not accompany you.
Wala mke wako asipofuatana na wewe. Wewe unaona sawa tu. Hapana.
No.
Mungu anataka mtazamo wa Mungu.
God wants The perception of God is if you have a family,
Kama una familia, wewe na familia yako wote mumwabudu Mungu na mali zenu alizowapa, kwa maana sisi ni wakili, zile ni za Mungu.
you and your family to all worship God with your property. Amen.
Lakini mnakumbuka shetani akamwambia Yesu,
The devil told Jesus,
alipofunga siku 40, akamwambia ukitaka uniabudu.
after he fasted for 40 days, he told him, if you want, worship me.
Akamwonyesha falme zote za dunia.
And then he showed him all the kingdoms of the earth.
Akasema hizi ni za kwangu.
And he said that these are all mine.
Na kama unataka nikupe, niabudu.
But if you want, you want me to give you, worship me.
There is a very close relationship
Kuna uhusiano wa karibu sana kati ya kuabudu, kumwabudu Mungu
between worship God with our money, with our property.
na pesa zetu, na mali zetu.
Amen.
Amina.
And also there is a relationship between worshiping devil with his money.
Na pia upo uhusiano kati ya kumwabudu shetani na pesa zake.
Na ndio maana mnasikia eti huyu alikuwa ameenda kwa mganga.
And which is why you hear he went to a witch doctor.
Ndio maana ni tajiri.
Which is why he's rich.
Ameenda kuabudu.
He went to worship.
Na shetani akampa.
And the devil gave him.
Amen.
Amina.
Kwa maana ni Mungu wa dunia hii.
Because he's a god of this earth.
Lakini Kristo Yesu
But Christ Jesus has saved us.
ametuokoa. Amemkanyaga shetani.
He has stepped on the devil.
Na ametupa neno lake.
And he's given us his word.
Tuna ujasiri wa kusema kwamba tutamwabudu Mungu na Mungu atatubariki, kwa maana vitu vyote vinatoka kwake.
We have confidence of saying that we will worship God and God will bless us because everything comes from him.
Tutamtumikia Mungu na mali zetu, kwa maana sisi
We will serve God with our properties because we
ni stewards
ni mawakili
of his wealth.
wa mali zake.
Na Mungu akubariki sana.
And may God bless you a lot.
Tutaendelea wiki ijayo.
We will proceed next week.